E bwana, aliye mbele yetu ni mshabiki wa klabu ya Simba pia ni mwafidhina wa klabu ya Simba Mama Feisali. Utashangaa huyu ni Mama Feisali akishabiki wa klabu ya Simba. Nataka tusikie mawili matatu. Bwana, Simba yako leo tatu, lakini mpo kinyonge, mpo baridi sana. Nini shida Mama Feisali?
Kwanza Simba hatujawahi kuwa kinyonge, naomba hiyo kauli mtengue.
Nimetengua kauli.
Simba hatujawahi kuwa kinyonge. Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata leo dhidi ya Ruvu. Sio timu mbovu, japo inashuka daraja, na wao leo wanataka kutupa mechi tafu kwa sababu walikuwa wanafahamu matokeo yoyote kwao yangeweza kuwafanya wakae mahali pazuri, lakini kwa uwezo wa Simba na ubora wa wachezaji mmoja mmoja umekwenda kuamua mechi ya leo na kuifanya mechi ya leo kuwa nzuri. Hatimaye Simba tunaondoka na pointi 3 lakini na magoli matatu.
Sasa mambo yamekuwa mengi sana leo, mmekuja mpo mnavyoondoka, sio kawaida ya Simba. Simba taifa kubwa, tunawajua mkipata matokeo, au kwa sababu dalili za ubingwa zimefifia.
Kukosa ubingwa ni jambo la kawaida hasa kwenye ligi ambayo imekuwa na changamoto kubwa kwa wakati huu. Tanzania tumekuwa na ligi bora sana, ligi yenye ushindano, ligi ambayo inakwenda kumwamua yote kuwa bingwa msimu huu. Kwa hiyo kukosa ubingwa sio sababu ya kumfanya mwana Simba aondoke kinyonge. Simba hatujawahi kuondoka kinyonge. Sawa, ujio hapa leo usiwafanye watu wakatufanya sisi Simba tumeondoka kinyonge. Na tengua tena hiyo kauli, Simba hatujaondoka kinyonge. Labda kwa vile mshatuona Simba tukitaka kuondoka, maana tunaondoka na ngoma na nini. Kuna mziki pia tunaweza tukacheza. Furaha ni mahali popote na furaha ni kwa aina yoyote ile. Tumeamua kufurahi kimya kimya, lakini bado Simba yetu iko vizuri.
Klabu bingwa barani Afrika robo finali mmetoka. NBC Premier League zimebaki alama 4 na mtani wako. Azam Sports Federation mmetoka. Mapinduzi Cup siku nyingi, Ngao ya Jamii siku nyingi. Mama Feisali, mkono makombe matano yote mnatoka kiwa chini. Msimu huu wanasema ni kazi ya kanisa mmefanya.
Kwanza lazima nikubali kwamba ni kweli hayakuwa malengo yetu. Tumepoteza makombe yote matatu, yani malengo ya klabu yetu kwa msimu huu yamefutika. Lakini klabu kama klabu huwa tunajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unapoanza. Tulijipanga vizuri kuchukua makombe ya ndani na makombe ya nje, lakini inafika mahali mpira una maamuzi yake, mpira una maamuzi magumu. Maamuzi magumu ndio yametugharimu Simba, yametufanya leo tunashindwa kutamba mahali popote, lakini tutabaki tu kuwa Simba. Tunashindwa kusimama na kuongea chochote, lakini tutabaki tu kuwa Simba. Tumetolewa, hatujapata kombe la Ngao ya Jamii, tumeshindwa kombe la Mapinduzi ya Zanzibar, tumeshindwa kombe la Ligi Kuu Tanzania, tumeshindwa hata kuingia nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika ambayo ndo tulikuwa malengo yetu kwa msimu huu. Yote hayo tumetoka, lakini juzi watani zetu au ndugu zetu Azam wamekwenda kututoa kwenye mechi ya Azam Federation nusu fainali. Hiyo haitufanyi kuwa Simba kuwa wanyonge. Tunakwenda kujipanga msimu ujao, msimu ambao wasifikiri Simba tutaingia kinyonge. Wasifikiri tena watatuzoea kwa miaka miwili ambao wametuzoea, na sisi wanachotaka tunataka. Kwa hiyo naomba niseme tu wazi kwamba ni kweli malengo yetu yamepotea. Siwezi leo kusimama nikatamba nikasema eti malengo yetu yametimia. Hapana, inauma kwa shabiki kama mimi, kwa mpenzi kama mimi wa Simba kuona nimepoteza malengo yangu yote, inauma. Na ifike mahali wana Simba tusitupe timu yetu eti kwa sababu tumekosa makombe. Simba itabaki kuwa Simba, makombe ni kweli tumepoteza, lakini tunaenda kujipanga.
Na mwisho mtani tayari ana dalili za kuchukua ligi kuu. Mtani tayari kachukua Ngao ya Jamii kwenu. Mtani yuko nusu finali kombe la Azam Sports Federation na yuko nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Neno la pongezi kwa watani zako.
Lazima niwe mwana football. Kwanza napenda kumpongeza mtani wangu wa jadi Yanga kwamba amefanya vizuri kwenye msimu huu, lakini hakufanya vizuri mbele yangu.
Kwa ubingwa wenu kuwafunga Yanga msimu huu.
Hapana, naomba nirudie tena. Amefunga timu zote, hajanifunga mimi. Amefanya vizuri msimu huu, lakini hajafanya vizuri mbele yangu. Napenda niipongeze timu ya watani zangu Yanga. Wameingia nusu fainali ya kombe la Luza, kombe ambalo Simba mwaka 93 alicheza fainali. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga Simba alishakifanya. Lakini niwapongeze kwa sababu mpira unabadilika, wako mahali pazuri na wakichanga karata zao vizuri wanaweza wakaicheza fainali. Mimi sina ubaya nao, ila waache kuongea sana kwamba mimi nilikuwa nashiriki klabu bingwa Afrika. Mimi Simba nilikuwa nashiriki kombe la mabingwa Afrika. Nimetolewa kwenye robo fainali ya mabingwa Afrika. Nimekuwa timu ya 8, timu ya 9 bora Afrika. Sijajua wao ni timu ya ngapi kwa Afrika. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa nafasi waliokuwa nayo, lakini na pia niwapongeze sana na niwaombe heri Hatimaye kama wanaweza kucheza fainali basi wacheze kama Simba na wao waandike historia.
Ubingwa lete au?
Vizuri kama wanaweza kuchukua kombe. Kule ni kugumu, ila fainali watacheza. Kule ni kugumu. Fainali wanaweza wakacheza, lakini kule ni kugumu.
Asante sana.
Kwa hiyo napenda lingine ambalo napenda kuwatia moyo mashabiki wenzangu wa Simba, lakini wanachama wa Simba, timu yetu ya Simba bado iko vizuri. Mapungufu madogo madogo ndio yaliyokwenda kutugharimu mpaka tukatoka kwenye hii michuano. Tusifike mahali tukakutana na media tukaanza kuwatukana wachezaji wetu, tukaanza kuwaponda wachezaji wetu, tukaanza kuwaongelea vibaya viongozi wetu. Huo sio mpira. Hata wao Yanga miaka 4 walistruggle. Walifika mahali walikuwa wanatembeza bakuli. Simba tulikuwa tuko vizuri miaka 4 mfululizo. Na wao pia waache wao vizuri, lakini tusiwatukane wachezaji wetu. Simba wanapocheza tujitokeze kwa wingi, tuje tuishangilie Simba yetu. Lakini matusi, maneno mabovu, kutuponda sana haisaidii. Huwezi kuifuta Simba kwenye nembo ya taifa. Bado Simba ina historia yake. La kwangu mimi ndio hilo.
Mama Feisal, asante sana.
Asante sana, mimi ndo Mama Feisal, mama yake Feisal wa Simba.
Wa Simba eh?
Narudia tena, mimi mwanangu anaitwa Feisal. Wasininukuu vibaya kesho wakazidi kumpa lungu Feisal. Mimi Mama Feisal wa Simba.
Mama Feisal wa Simba.
Wa Simba, yes.
Na msimu ujao Feisal anacheza Simba wa mwanao. Mwanao anacheza Simba msimu ujao, si ndio?
Usiwafanye watu wapigane.
Basi asante.
Asante.